Tunajua mlikuwa na muda wenu kutambua nini kili mbele yenu. Ndugu zetu, twapenda kushukuru kwenu kwa huo utu mlioonyesha kwetu. Tunajua mlikuwa na muda wenu kutambua nini kili mbele yenu.
Kumbuka
Hata na Mungu anatambua,
kikubwa si lazima.
si lazima kijae dunia.
Kumbuka
Hata na Mungu anatambua,
kikubwa si lazima.
si lazima kijae dunia. Kwa hichi mlicholeta humu, hakika kwetu kitadumu. Kwa hichi mlicholeta humu, hakika kwetu kitadumu. Twaomba mzipokee sala na maombi yetu, hakika Mungu Mwenyezi atawabariki wote. Twaomba mzipokee sala na maombi yetu, hakika Mungu Mwenyezi atawabariki wote.
Kwa hiyo ndio tunachukua watoto wenye uhitaji sana ambao ukimpambania kesho tuweze kumpatia kesho yake, Mungu aweze kumsaidia. Na tunamwomba Mungu sana angalau tutoe wafanyabiashara, walimu, fundi, kitu chochote ambacho Mungu atakuwa amembariki mtoto. Ili mradi mtoto aseme nilikuwa sina wazazi, nilikuwa na kituo na wadau walinisaidia nikawa mtu. Kwa karibuni kwa swali lolote. Lakini swali moja tu msiniulize. Hilo swali, hao watoto wana historia, kwa nini wamefika kwenye makao? Unaweza ukaniuliza historia ya mtoto tukiwa pembeni, labda ukamfuata mama pale akakuelezea.
Hivi.
Bwana Junior kwa nini amefika kwenye makao, atakwambia. Lakini kwenye hadhara kama hii unajua ni watoto na watoto wana mapokeo. Kuna mwingine atapokea kwa kesho kushindana kidogo tu, atamwambia mwenzake uliokotwa au hivi ulifanya hivi. Kwa hiyo tunapenda sisi tunaga siri, waga tunataka mgeni akitaka kujua tutamwambia, tutakuelezea kiundani kabisa. Na tutawatembeza, mtaona makazi yao wanaoishi, wanakulala, wanapoishi. Hapa ni kwetu, tulihamia mwaka 2009. Mwanzo tulianza kukaa kule picha ya ndege, tukaona kwa mazingira na uhitaji wa watoto tunaotaka kuwaweka, tukaona mazingira sio mazuri, tukamshukuru Mungu tukapata ile eneo. Na watoto wetu sisi hapa hawaruhusiwi kwenda kuzurura mtaani. Unaweza kupiga nao story ukasema anti mkorofi, uncle mkorofi, lakini tunawatengeneza namna kwamba kama sisi tulitunzwa katika mazingira mazuri ya heshima na adabu. Kwa hiyo wanashinda hapa, wanacheza hapa, hapa, hapa ni kwao. Ni mashuleni na kurudi nyumbani, kwenda kanisani au kwenda kwenye shughuli zingine, lakini kila kitu ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo karibuni, kama mna swali chochote mnataka kujua, karibuni sana.
Mbona kama vile mmewahi, naona bado wachanga, maanake hata mwaka hawajafika toka mmeanzisha kikundi hiki na kifuatilia vizuri, lakini wakasema mwenyekiti, hapa tumejipanga vizuri. Kwa hiyo leo nimeongozana nao, nimeambia lazima na mimi niwepo kama kiongozi wao wa mtaa. Basi niko nao hapa leo, kwa hiyo mwatambue kwamba ni wafanyabiashara wa mitumba na wauza viatu, yani mchanganyiko hapa. Tunasema wale wamachinga wako humo ndani yake. Ni wafanyabiashara wadogo ambao wamepambana kwa hali na mali. Kama unavyojua wanapopambana katika kupata ile hela ni ngumu, jua lao mvua yao, lakini bado wamejiorganize kama kikundi, wakasema hapana, leo tukawatembelee watoto wale, ni watoto wetu pia, ni watoto yatima, tukawatembelee tukawashike mkono, pamoja na kwamba tunapata nguvu katika jua na mvua, katika shida, lakini wale ni watoto wetu, kuwatembelee jambo. Kwa hiyo nimeongozana nao kwa pamoja leo, wamekuja kuwashika mkono watoto wa Buloma hapa siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kusema neno yao, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kikundi hiki cha wauza mitumba ambacho kiko pale mtaa Mailmoja B, asimame na ajitambulishe.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kwa sababu bila yeye na kugusa mioyo yetu sidhani kama tungeweza kufika hapa, ila aliingia kwa kila mmoja wetu akamgusa kwa namna yake, na ndio maana leo tupo hapa. Kwa hiyo tuseme tumebahatika, kwa sababu hii ni bahati pia. Sio wote wanabahatika. Kuna mwingine ana uwezo lakini hajabahatika kuguswa na kuja. Kwa hiyo kabla sijaanza chochote, kwanza basi shukrani na utukufu basi umrudie yeye. Basi jambo la pili nishukuru kamati yangu pia, kamati ambayo tulituma ilifika huku Na nyinyi mkiongozwa na mwenyekiti Mzee William hapo, William Charles pamoja na katibu wake hapa, na walifika kuja wakazungumza na nyinyi, mkawaambia mahitaji yenu, basi wakarudi kwetu wakatueleza, wakatuambia. Basi na sisi tulikaa tukaangalia kwa upana wake na urefu wake, tukapitisha michango yetu. Basi leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, siku imetimia, tumeweza kuja. Mimi niwashukuru na niwape hongera kwa sababu yani sijui hata nisemaje kwa niaba ya kikundi, yani mnastahili hongera ya kipekee kwa sababu yani ukiangalia hivi kama una moyo mdogo unaweza ukalia. Unaweza ukalia kwa sababu yani ni kazi ambayo si ndogo, ni kazi ambayo unatakiwa ujitolee. Yani kama huna moyo wa kuguswa huwezi kukaa na kuwalea watoto, kwa sababu unapiga hesabu tu nyumbani una watoto wako wawili watatu, muda mwingine unatamani wafungie hata chumbani wakae walale ili wewe upumzishe kichwa. Kwa hiyo mimi niwape hongera na taombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani haya mnaowafanya mtayakuta pia kwa sisi wenye imani ambao tumeguswa. Na mimi hapa mpotezi. Yaani mtakuta daraja lenu ambalo yaani sijaona kufananisha, ni daraja la kipekee ambalo mtalikuta huko. Kwa hiyo msichoke. Duniani hapa tunapita, tumeelekezwa matendo mazuri ya kuyafanya. Kwa hiyo na mimi natamani nishiriki sana na msinichoke, huu mwanzo. Yaani tuahidi sisi hapa patakuwa kama nyumbani. Yaani huu ni mwanzo, ni itakuwa ni swala endelevu yani, na sisi tutahamasisha na wengine kwa bana, kuliko watu kukaa kuchukuana kwenda bichi kule, sijui kupiga picha, yani vitu ambavyo havina maana. Kuja kwa huku kuna watu wana mahitaji makubwa zaidi ya kile ambacho wanaenda kukifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya kikundi mimi nimefurahi na niwapongeze na nisiwakatishe tamaa. Tuko pamoja, tunaona juhudi zenu, tutafika, tutakuja sana. Tutakuja sana tu. Tutakuja sana na ni wadau. Tunaamini sisi pia hatupotezi hapa. Tunawekeza hapa duniani hadi kwa Mwenyezi Mungu pia. Kwa baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa kamati pia aweze kusema machache.
Asante sana mwenyekiti wangu. Kwa majina naitwa Wile Simon Charles. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kufika mahali hapa, maana duniani tunapita tu. Wanasema kwamba dini iliyo safi iwajali yatima na wajane wenye mahitaji. Sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo wa mkoa Pwani tumejikusanya, tumekuja kuwatembelea wanetu, wadogo zetu, wajukuu zetu. Tunapenda sana kama wafanyabiashara wengine waige mfano huu. Usiwe kuwa una kikubwa unakula mpaka unatapanya, ujue kuna watu wanawahitaji kama hawa. Na tumeongozana na mwenye katibu wangu, naomba angesema ajitambulishe kwa ufupi na yeye.
Kwanza kwa jina naitwa Patrick Sebastian Mimi, na nafikiri mnao ni babu, ni mtu mzima kidogo. Kuna yani nimegusa si lakini cha msingi natamani watu wengi wanajaribu hata kuja kula na hawa watoto chakula, kwa sababu kuna kitu wanachofeel baada ya watu kuja hapo, yani wanafeel upenzi, yani mapenzi, sio hata kuleta ile sijui vitu mbalimbali pamoja, hiyo ni sehemu ya kuchangia, lakini nafikiri wanahitaji pia hata kukaa na sisi, kama unapokaa kama hivi umebeba hivi, wanajisikia vizuri, wanajisikia vizuri, maanake wamekosa hii ni malezi mazito sana. Kwa hiyo ninaomba tutamani kila mmoja kuja kuangalia na kuzidi kuwatunza vituo mbalimbali na kuwasapoti hawa waliojitolea kwa ajili ya kuangalia hawa. Kila mmoja, hakuna mtu aliyezaliwa peke yake, ila alizaliwa na watu wawili, mwanamke na mwanaume. Lakini bahati mbaya hizo tumepata changamoto, hizi ni changamoto za maisha, lakini binadamu lazima akue na tuonyeshe upendo wao kwa kila mmoja. Kwa hiyo nashukuru tumepata bahati hii kuja kuangalia, lakini naamini kwamba kikundi chetu, nafikiri kuna siku Mungu atatupa nafasi kubwa zaidi, tutakuja kula nao chakula kwa pamoja wote kwa siku ya weekend. Asanteni.
Cha wauza mtumba. Tunafurahi sana kuwatembelea ndugu zetu kwa sababu wana changamoto mbalimbali.
Kwa namna nyingine pia inabidi tuguswe, kwa sababu bado pia wana mahitaji mengi. Unapomkuta mtoto kama huyu, hebu angalia, jiangalie na we mwenyewe jinsi ulivyo, anatakiwa na yeye apendeze. Kwa hiyo inabidi tuguswe kwenye moyo mara kwa mara, pia kikundi chetu tuwatembelee. Ya kwangu mimi ndio hayo, asanteni sana.
Sifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Kwa kweli huwa ninakaa mimi naona kama mmeni surprise kweli kabisa, mmeni surprise kwa sababu nilikuwa faragha kwenye maombi, namaliza maombi yangu naona nini ile haya inaingia, mi Yesu, kweli Mungu unanipenda. Mungu awabariki sana, hamjafanya ajizi. Ina maana hapa katika ile Malaki nasema nijaribu uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni.
Amina.
Hapa hamjanichokoza mimi, hamjamchokoza Baraka, hamjamchokoza mwenyekiti, hamjawachokoza wenye viti wenye hii kikundi chenu, bali mmemchokoza yule asiyeonekana ambaye anaona mwili, roho na nafsi yako.
Amina. Amina.
Mungu awazidishie. Nyinyi mnasema kidogo, hapana, hakuna kidogo, hakuna kidogo.
Amina.
Mungu anachoangalia, mwangalie yule mama aliyetoa senti 2, aliyetoa senti 1 na yule aliyetoa mapesa, yupi aliyebarikiwa?
Yes.
Kwa hiyo Mungu amewabariki nyinyi kwa sababu mmekaa mkania mamoja kwa ajili ya watoto. Kwa kweli sina cha kuweza kusema, sina cha kuweza kushukuru. Nikisema kibinadamu nitaongopa, lakini yule baba yangu ninayemsujudu, yule baba yangu ninayemwinamia, ambaye ndo analea, anatunza, anahuisha hawa watoto mpaka wanafika hapo. Kweli tuamini wazi kwamba mimi nasema hivi, Mungu akikutuma nenda kafanye kazi, usikaidi.
Amina.
Angalia Musa alimwambia nenda kaongoze wana wa Israeli, kataa. Alikataa, alikataa. Akasema mimi siwezi. Akasema mimi nakujua wewe unakwenda. Akasema siwezi. Mwishoni mpaka akamwambia kaweke makundi makundi. Lakini mimi na mimi aliniambia nenda kafanye kazi Kibaha. Nilikuwa nakataa. Lakini sasa ninamtukuza Mungu.
Amina.
Ninamtukuza. Nilikataa, nilikataa. Na mpaka akaniambia utaingia kwenye gereza. Nikamwambia baba usifikie hapo. Nilifyatuliwa mkono, nilifyatuliwa shingo. Moi mimi wananiita mama wa imani. Mkono nilikaa na arm slip mwaka mmoja na nusu. Kola neki nilikaa na miaka 2. Ina maana nimekaa katika majaribu miaka 3.5. Mwenzangu Yona alikaa siku ngapi? Siku 3. Alikuwa anakimbia kwenda kuhubiri Ninawi.
Ninawe.
Sasa na mimi Mungu alivyoniambia nenda Kibaha. Kwanza sikuielewa Kibaha, lakini sasa ninakaa ninasema huyu ni Ebeneza.
Amina.
Kwa sababu ukikaa kitu kimeishiwa, Mungu anashusha. Ukimwambia baba mbona hapa sasa pagumu, unaona hao. Baba hapa mbona hivi, nguo hizo. Baba mbona hivi, viatu hivyo. Baba mbona hivi. Kwa kweli mwacheni Mungu aitwe Kila aliyekanyaga mahali hapa, naomba Bwana akamtendee sawasawa na jinsi anavyoona kwenye haja ya moyo wake.
Mungu. Amina.
Biashara zenu zikakue, vikundi hiki kikakue, kikawe kikubwa.
Amina.
Kuna baba mmoja napenda sana yule baba kumtolea ushuhuda. Kuna baba mmoja yeye anasali KKT pale Korogwe. Pale Korogwe si pana kituo cha watoto yatima. Akaona hapana, pale matajiri wengi wanakihudumia kile kituo. Walikuja New Vision.
Yes.
Alikuja kwenye group la New Vision. Walipokuja hapa, walikuja intake ngapi Baraka? Intake 3. Akakaa katafakari akasema hapana, mimi nitakaa na lea hiki kituo. Alikuwa mfanyi biashara kama nyinyi. Hivi sasa hivi ninavyowaambia na watolea ushuhuda ulio dhahiri, ana showroom 4 za magari.
Amina.
Unasikia sijui makuti wapi wapi, karibu zote. Ukimwona kanenepa hivi. Kanenepa. Mungu na anasema ninamuona Mungu kila kunapoitwa leo. Na kabla hajafanya ile biashara wanaanza kwanza maombi.
Yes.
Hakuna cha kusema hapa mimi ni Msabato, mimi ni Mluteli, mimi ni nani. Anasema Muislamu, wote twende tuombe.
Sawa.
Wanaomba, wakishaomba zile sadaka Ndio jamani, ndio analelea kituo cha watoto.
Amin.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Mungu awainue watumishi wa Mungu, na wapenda na wajali. Mungu awakuzie watoto wenu, Mungu akuze biashara zenu, Mungu akawafanyie njia pasipo na njia.